Naomba utanisomea kitabu kile cha Isaya sura ile ya 54 mstari ule wa 14 mpaka ule wa 15. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54 mstari wa 14 na wa 15 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utathibitika katika haki.
Utathibitika katika haki.
Utakuwa mbali na kuonewa.
Maandiko yanaweka wazi usiku wa leo, utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa. Amen. Kwa hiyo uelewe kabisa, wapo watu wanaoonea watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anataka uthibitike katika haki, na sio kuthibitika tu katika haki, na uwekwe mbali na kuonewa. Emsema leo, emsema leo, ninawekwa mbali na kuonewa kwenye maisha yangu. Emsema leo, ninawekwa mbali na kuonewa kwenye maisha yangu. Emsema roho ya kunionea haitakaa kwenye maisha yangu baada ya ibada ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, utabarikiwa. Maana yake nini? Utawekwa mbali na kuonewa na umaskini na magonjwa na kila aina ya dhihaka na matatizo, utakuwa mbali navyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Utathibitika katika nini? Katika haki. Kila kilichokuwa cha kwako cha haki kikufate. Kila kilichokuwa cha kwako cha haki kiwe pamoja na wewe. Kila kilichokuwa cha kwako cha haki shetani asikuibie. Sema amina na utabarikiwa. Sema usiku wa leo, haki yangu ya baraka imezaliwa upya. Haki yangu ya amani imezaliwa upya. Haki yangu ya mafanikio imezaliwa upya. Haki yangu ya maendeleo imezaliwa upya. Sema amina na utabarikiwa. Ni haki yako kuwa na mafanikio. Ndio maana nasema utawekwa mbali na kuonewa na utathibitika katika nini? Haki. Uelewe kabisa kuna mambo ya haki yako ni lazima yakufate. Bwana Yesu atusaidie sana. Na yanakufuata vipi? Yanakufuata kwa sababu ya mtoto amezaliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwenye uweza wa kifalme katika mabega yake, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa nini? Wa amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, usiku wa leo ninaenda kinyume na kila roho yoyote ambayo inanikosesha amani kwenye maisha yangu. Sema e Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila ugonjwa wote kwenye mwili wangu unaonikosesha amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema afya yangu imezaliwa upya. Sema afya yangu imezaliwa upya. Sema tena afya yangu imezaliwa upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pe tena Yesu mikono yenye nguvu. Sema amina na utabarikiwa. Ni haki yako kuwa na maendeleo. Ni haki yako kuwa na mafanikio. Ni haki yako kuwa na hatua mpya za mafanikio kila inapoitwa leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu anataka uthibitike katika haki, halafu uwekwe mbali na kuonewa. Sema amina na utabarikiwa. Sema roho ya magonjwa inayonionea haina nafasi. Sema roho ya madeni inayonionea haina nafasi, kwa sababu ninaenda kuthibitika katika haki. Madeni ya kipepo hayana nafasi kwenye maisha yao. Madeni ya kutupiwa hayana nafasi katika maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema roho ya madeni usiku wa leo toweka kwenye maisha yao, hauna nafasi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Umepewa jina Yesu usiku wa leo, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza, jina lipitalo majina yote.
Jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai linatangaza usiku wa leo utakuwa mbali na kuonewa. Linatangaza usiku wa leo utakuwa mbali na magonjwa. Linatangaza usiku wa leo utakuwa mbali na aibu. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, kila roho ya aibu itakuwa mbali na mimi kabla mwaka hujaisha. Sema amina na utabarikiwa. Sema kila roho ya umaskini inayonifuatilia itakuwa mbali na mimi kabla huu mwaka haujaisha, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.